OpoaTV, sauti ya wote.
Ninapenda kumwasa mwanangu Margaret kwa heshima ambayo umetuheshimisha leo, naomba iendelee. Uendelee kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu na kumheshimu Mungu, na uwaheshimu wote, watoto wakubwa kwa wadogo. Kila wakati ukumbuke kushukuru, maana Mungu ndiye amekuweka hapa duniani na ndo amewezesha kufunga hiyo ndoa yenu, na ndo aliyewajalia kupata watoto hao mlionao. Japo ni neno, naombeni na watoto muweze kuwajua. Wana watoto watatu. Nawaomba watoto mje hapa mbele watu wawaone. Baraka na James ni jambo ambalo nilikuwa namuomba Mungu kila wakati ili liweze kutimia, na leo limetimia. Bwana Yesu na Mungu wetu apewe sifa. Margaret mwanangu, naomba kuanzia sasa ujue kwamba tayari umeshapewa kibali moja kwa moja. Wewe ni mama wa familia, wewe ni mshauri, wewe ni mama ambaye ni bora, mama ambaye ni chombo kitakatifu cha Mungu. Naomba uendelee na tabia njema kama ulivyokuwa na uzidishe zaidi na zaidi. Naomba umpende mume wako sana na umheshimu muda wote wa maisha yenu, mpaka hapo kitakachowatenganisha kiwe ni kifo.
Amina.
Maana ni andiko, ni mpango wa Mungu, halikwepeki.
Amina.
Basi ninaomba pia uendelee kuwaheshimu familia ya Mzee James, watoto wakubwa, mawifi, mashemeji, kila kona ndugu walipo, uwapende na kuwaheshimu. Tayari wewe uko kwenye familia moja kwa moja ya Mzee James.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwenye sherehe yetu ya ndugu yetu Baraka na Margaret, tumemzawadia kabati ambayo ndio ile pale ambayo imekombaini wa dada wa Nzengo pamoja na kamati ndogo ambayo ni ya Iboza, na hela kidogo iliyobaki ambayo hii hapa.
Mungu awabariki sana, mmefanya jambo poa.
Wazee wa mama Iboza, piga kelele! Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waliosimama mbele yenu ni wamama wa Nzengo ya Iboza. Sisi kama wamama tulijishikashika hapa na pale, tukapata kiasi cha shilingi, tutakabidhi pesa taslimu kwa maharusi wetu.
OpoaTV, sauti ya wote.